Swala la kuoa imekaaje? Nimekwambia uoe, unazungazunga bado upo. Tabia zako za kuingia chooni na kutoka, sabuni zinapotea hapa nyumbani. Unafikiri sizijui eh? Nimekuambia uoe. Kwani hutaki kuoa?
Hapana kaka, mimi nimetokea kule bondeni kule. Kuna mwanamke nimempata.
Umempata mwanamke kwa nani? Anaishi wapi huyo mwanamke?
Ah, kama mama Paulina yule muuza vitumbua yule.
Ala, Mama Paulina yule. Mama Paulina yule analea vizuri sana watoto wake. Naamini hapo utakuwa umepata mtoto mzuri. Utakuwa umepata mtoto mwenye tabia njema. Si ndio eh? Lakini usije ukawa unanizugazuga kumbe bado unataka kuishi, unaona raha kuishi peke yako. Eti nani? Wewe hebu mwambie huyu nani?
Eti shemeji, wewe unajisikiaje ukikaa hivi bila kuwa na mke?
Sasa mambo yako hayo, ukaa bila mke, kwa hiyo tunaenda lini huko kwenda kuoa?
Mimi nimechukua na bag hapa, amesema tuende hata kesho.
Tena hata kesho.
Eh.
Basi tutakaa ndani tutapanga jinsi ya kuondoka, twende tukamchukue mwanamke. Basi hamna neno. Hodi.
Karibu.
Hodi jamani hapa nyumbani.
Karibu, karibu.
Asante, asante.
Karibu Peter.
Hapa ni kwa Mama Paulina eh?
Ndiyo, karibu baba, karibuni.
Haya, asante, asante sana.
Karibuni sana.
Jamani mnaendeleaje hapa?
Sisi tunamshukuru Mungu hatujambo, sio huko mtokako.
Eti eh? Huko nyumbani hatujambo. Tumefurahi jamani, tumefika kwa Mama Paulina.
Karibuni. Karibuni.
Basi sasa sijajua Mama Paulina, sijajua kama ugeni unaufahamu. Mimi naitwa Aviti. Huyu anaitwa Peter, ni mdogo wangu. Mdogo wangu wa mwisho kwenye tumbo la mama yangu. Mdogo wangu kanipa habari njema, nimefurahi. Amesema amepata mwenzake katika nyumba hii. Kuna binti anaitwa Paulina. Kijana wangu anataka kumuoa awe mke wake. Sasa sijui mama unalifahamu hilo swala?
Kwangu ni jambo geni, labda tumuite mhusika.
Eti sawa sawa.
Paulina, njoo mwanangu.
Eh, mama. Shikamoo.
Marhaba binti, ujambo?
Sijambo.
Paulina, huu ni ugeni wetu hapa nyumbani, hususan kwako. Sijui ningeanza kuuliza, yule kijana unamtambua hapo mbele?
Ndio namtambua.
Ah, unamtambuaje?
Aliniambia anakuja kunioa.
Sawa. Nadhani umesikia baba.
Ndiyo, nafikiri tumefurahi hata sisi mwenyeji wetu hajatukataa kwa sababu nilikuwa na wasiwasi na kijana. Unajua vijana tena mama eh?
Kweli baba.
Sasa tulikuja basi tujitambulishe pia na uweze kutufahamu, lakini hata sisi tuweze kukufahamu mama mzazi wa Paulina. Halafu kitu kingine pia tuweze kujua labda kuna mahali, kuna nini cha kufanya ili tuweze kumchukua binti awe mke wetu pia.
Haina shida baba, mnakaribishwa sana.
Ndio. Asante sana.
Mungu ni mwema, nashukuru sana kwa ujio wenu. Maana vijana wetu hawa na karne tuliopo ni hatari sana.
Kabisa. Kabisa. Sasa labda naye kijana azungumze mawili matatu.
Zungumze tu baba, karibu.
Asante sana.
Kusema ukweli, mimi huyu binti nimempenda. Ah, nataka awe mke wangu wa ndoa kabisa halali. Kwa hiyo cha kufanya hapa, kama ni mali, kama ni tufanye mambo yaishe, ili mimi nichukue jiko langu nilihamishe kwangu. Kwa ndo hivyo.
Sasa mama, bila shaka umemsikia kijana.
Karibu sana. Nimemsikia vizuri kabisa.
Sasa tulipenda angalau basi kama kuna wajomba, kama kuna nani tujue basi, au kama kuna wewe, maana nasikia binti alisema anaishi na mama tu, baba ameshatangulia.
Ndio. Ndio.
Poleni sana. Sasa tujue basi angalau kiwango gani cha mahali, kama ni fedha tutoe, kama ni nini tutoe, ili tuweze kuchukua binti.
Asante. Haina shida baba, nadhani taratibu unazifahamu za Kiafrika, hizi taratibu zetu.
Ndio.
Kuna mahali ambapo lazima tuelewane. Mimi nilivyokuwa naona ungenipa tu milioni 5 ili muweze kuchukua binti yangu.
Mnauza lenji ndugu zangu, ndio maana toka niingie kwenye hii nyumba sijapewa hata kikombe cha maji. Hii nyumba gani mimi naoa ina tabia mbaya hivi? Hata maji mgeni usimkaribishe. Huyu sikiliza mama, huyu mtu mwenyewe akakonda huyu mpaka aje ale anenepe huyu atakuwa nimeshavuja jasho kila mahali huyu. Sikiliza nikwambie, huyu mwenyewe nilimkuta pale dukani anauza nguo, akanitongoza, we sema ukweli wako, Muogope Mungu. Wewe hujanitongoza mimi, wewe ukasema unanitaka wewe.
Ishia hapo hapo, wewe kijana, ishia hapo hapo. Hii sio jumba ambalo unavyofikiria unaingia tunaanza kulopoka maneno unayojisikia. Tuliwatuma mje hapa. Tuliwatuma. Baba, hizi ndio tabia za mwanao, ndio unakuja unasema mje kuoa. Ndio umekuja kuoa. Huo ndio ustaarabu. Kijana hana nidhamu, hana adabu. Hivi amefunzwa kweli huyu? Kwanza angalia nywele zake zilivyokaa. Umefunzwa kweli wewe? Una wazazi? Naomba mnyanyuke mtoke kabla sijapigia kelele za mwizi.
Hapana, sisi sio wezi.
Hapana.
Sisi tulikuja kula. Sisi tulikuja
Naomba mtoke. Tena kaka,
kwa mwanamke sipati.
nakwambia naomba unyanyuke utoke.
Kwa mwanamke sipati.
Naomba
Yesu.